Sasa ngoja nikupe umbea. Kumbe Daudi alivyomuua yule Uria, yule mwanajeshi wake, alafu akamchukua mke wake. He, kuja kushangaa Mungu alimsamehe eti, kwa sababu yule nabii alivyoenda akamwambia Daudi alilia, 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 Mungu akamsamehe. Unajua mimi nimeshangaa, yaani mtu ameua alafu amemchukua mke wa marehemu anaishi naye, akawa amempa na ujauzito. Nilishangaa. Ila bahati mbaya yule mtoto akawa amefariki yule. He, kitu kingine kilichonishangaza, wakazaa tena eti. Sasa hiki ndo kimenishtua. Huyo mtoto mwenyewe aliyemzaa ni Sulemani, Mfalme Sulemani, yule mwenye hekima na akili nyingi. Hapo mimi ndo nimechoka kuhusu Mungu. Nyie, Mungu ana huruma, Mungu ana rehema. Wewe fikiria ungekuwa wewe, mtu ameua anasamehewa, halafu sio tu anasamehewa, amechukua na mke wa marehemu na amesamehewa, na kwa mke wa yule marehemu wamezaa tena mtoto, halafu mtoto mwenyewe ni Sulemani, mfalme tajiri, mwenye hekima, mwenye akili nyingi. He, he. Mimi nakwambia kila siku, Mungu mwacheni aitwe Mungu. Ana huruma, ana rehema. Akamsamehe Daudi, akamhurumia, akamrehemu, akambariki na yule mtoto wake. Halafu kingine, Sulemani mama yake alikuwa mke wa Uria. Kwa kifupi, Sulemani mama yake alikuwa mzinzi, kamwacha mume wake, kaenda kulala na mfalme Daudi. Sasa Mungu alivyo ajabu, huyu Sulemani amekuja kuwa tajiri mkubwa sana, ana hekima, halafu ana akili nyingi. He, tumwache Mungu aitwe Mungu. Hapa nilichojifunza mwenzenu kwa umbea huu, Mungu haangalii umezaliwa na nani, baba yako na mama yako walifanya nini, walifanya uovu gani. Mungu anaangalia kusudi aliloweka ndani yako, analitimiza. Kwa hiyo yale yaliyotokea kwa wazazi wake Sulemani hayamhusu. Mungu alimbariki, Mungu alimpenda, akampa utajiri mwingi, akampa hekima ya kutosha, akampa na akili nyingi. Tumwache Mungu aitwe Mungu. Ana upendo huyu Mungu, nyie, huyu baba yetu, huyu baba yetu wa mbinguni. Huo ndio umbea wangu. Kesho nikiwa na umbea mwingine nitakuja nikwambie.